Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amejitokeza kuzungumzia hatua ya serikali kumtia nguvuni mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya juzi. Mwaura amesema serikali haitakubali kupakwa tope ovyo, akisema kuwa Salasya alijaribu kueneza chuki za kikabila. Mbunge huyo mchanga alikamatwa siku 3 zilizopita kisha baadaye akaachiliwa kwa dhamana hapo jana Jumatatu baada ya kufikishwa mahakamani.
The government wishes to strongly condemn the pronouncements by certain political leaders concerning the 2027 general elections. It is totally unacceptable for any leader to imagine that they can incite Kenyans into violence just because they would want to accrue political mileage and to threaten the peace. And the government strongly condemns such utterances, and we will stop at nothing to ensure the safety of Kenyans and peace and tranquility within our borders.